Neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Mtazamaji wa Elikunda TV, usisahau kusubscribe, like pamoja na kushare taarifa zetu. Na nikueleze kuwa jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linamshikilia Shadrack Kapanga mwenye umri wa miaka 34 kwa tuhuma za mauaji ya mama na watoto wake wawili eneo la Masaki mtaa wa Maryknol. Kapanga ambaye ni msaidizi wa kazi za ndani alikamatwa Ijumaa Juni 11 eneo la Magomeni akiwa kwenye harakati za kutoroka baada ya kuwaua Emil Mutaborerwa ambaye ni mama na Damita mwenye umri wa miaka 13 na Daniela Mutaborerwa mwenye umri wa miaka 15. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam na kupitia kamanda wake Jumanne Muliro, amesema mtuhumiwa huyo alikamatwa akiwa na baadhi ya vitu alivyoiba baada ya kufanya tukio hilo. Vitu alivyokutwa navyo wakati akitoroka ni simu za marehemu, television, king'amuzi cha DSTV na remote. Na anaeleza katika taarifa hiyo inafafanua. Muliro ameeleza kuwa upelelezi wa awali umebaini kuwa mtuhumiwa huyo alitenda kosa hilo la mauaji Juni 9 mwaka 2021 baada ya kuwapiga kila mmoja kwa nyakati tofauti kwa kitu kizito na kuwasababishia kuvuja damu nyingi na kupoteza maisha. Baada ya kuwaua aliwafungia ndani na kutoroka. Upelelezi wa ushauri unaendelea ili kujua sababu za msingi za mauaji hayo, na mara utakapokamilika mhusika au wahusika watafikishwa mahakamani haraka hivi iwezekanavyo. Taarifa hiyo kutoka kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam inaeleza kuhusiana na mauaji ya wanafamilia hawa ambao wameuawa na kijana huyu ambaye anatajwa kwa jina la Shadrack Kapanga mwenye umri wa miaka 34. Tuendelea kukupa taarifa zaidi mtazamaji wa Elikunda TV, subscribe, like pamoja na kushare taarifa zetu.
Subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.